Kaka, kaka, kaka. Kwanza shikamoo.
Marhaba.
Huko nilikotoka sio kwema kabisa. Huyu mwanamke wako unayesemaga mke wangu, mke wangu, mke wangu nampenda. Nimemkuta kabanishwa kwenye chocho na mwanamume mwingine. Japo sijakisikia alichokizungumza, lakini hatua ya mwisho naona anamshika mkono anambusu. Yule sio mwanamke.
Salamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam.
Habari yako wifi?
Tena ujishikilie dada. Mwanamke usiyekuwa na haya kumwacha mmeo kulinda nyumba kwenda kukaa na wanaume wengine kwenye kona. Kwa kipi?
Mke wangu.
Naam mume wangu.
Anachokiongea wifi yako ni kweli?
Kwani uongo? Uongo.
Ni kweli mume wangu. Ila naomba nisamehe mume wangu.
Nenda ndani kaniandalie chakula.
Sawa mume wangu.
Nisikilize nikwambie. Huyu mimi ni mke wangu. Na nampenda kuliko kitu chochote ambacho unachofikiria wewe. Kuanzia serikali mpaka dini yenyewe inajua kwamba yule mimi ni mke wangu. Mpaka Mungu mwenyewe ni shahidi wa ndoa yangu mimi. Sawa? Hivi unategemea kwamba nitamwacha kirahisi hivyo kama unavyofikiria wewe? Au unadhani mke, yani taarifa unazozileta hizo kwamba mimi nitamwacha kirahisi hivi? Sivyo hivyo. Akifanya kosa nitamuita mshenga, ataongea naye. Lakini akirudia tena, tawaita mashehe pamoja na wazazi, wataongea naye. Lakini akiwa kichwa ngumu, basi talaka tatu zitamuhusu. Lakini sio kwa maneno hayo ambayo unayoniambia. Si amekuja hapa amekubali na amesema kwamba nimsamehe. Kwa hiyo hatarudia kirahisi hivi. Sio kama unanielewa. Wifi yako anaandaa chakula, hivyo unaweza kusubiri yule.
Yaani kaka kama katiwa ndumba jamani. Huyu mwanamke umemfanya nini kaka yangu? Eti oh, nisamee mume wangu. Na yeye jamani, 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 wewe kaka wewe. Huoni hata aibu? Limenishuka la kunishuka mimi mwenzako. Siku yakikufika kwenye pua, nisikuona tia mguu wako na kuja kwangu na naomba ushauri. Nyo.
Mwanamke anakutwa na dada yako kwa macho yake na mwanaume uchochoroni. Lakini bado dada yako anakuja kufikishia ujumbe haumuamini. Ukiangalia tikisa ni mwanamke wangu. Yaani mpaka nachoka naumia najuta hata kukuzaa. Hivi wewe ni mwanangu unapotea wapi? Unakosea njia gani wewe kupita?
Mama, hili swala nimeshaliongea muda mrefu sana na nitazidi kuliongea kila siku. Sawa? Mimi yule jamani ni mke wangu. Nimemuoa. Sawa? Sasa mimi sio ni sababu ya wewe mama yangu kuanza tena kusikiza maneno ya watu. Kwa sababu hata kipindi naoa mimi mara kwanza, nyinyi wenyewe ndio mlisema kwamba nisiamini maneno ya watu. Sijamshuhudia mwenyewe, ni maneno tu yale. Nadhani unamjua mdogo wangu alivyo. Yule mdogo wangu ni mbea sana na mwongeaji sana. Sasa mmekaa huko labda wewe na mdogo wangu mmetunga njama mje mumpe kesi mtoto wa watu ili ya kuwa mimi sijui chochote kile. Sikia mama nikwambie, yule ni mke wangu na tabaki kuwa mke wangu na nampenda. Na sitaki maneno maneno, sitaki. Ile ni ndoa yangu jamani. Ah.
Aha. Kwa hiyo sasa hivi wewe umeshakuwa. Baada ya kuwa hapa, sasa umefika hapa. Kupitia hizo ndevu zako ndio maana unakuta sana unalipanda kichwani. Sikiliza nikwambie. Baba yako hajawahi kuwa na kufanya upuuzi kama huo unaofanya wewe na mpumbavu mwenzio. Baba yako alikuwa ni mwanaume sahihi na mtu sahihi. Kunisaidia kwako wewe, kuisaidia familia ya kwako wewe, isiwe kigezo cha kunitesa maumivu mtaani, mambo unayosikia kwa mateso anayofanya mkeo. Sitaki.
Mama, sawa. Mimi natumaini hata we siku mzee wangu anakufuata kwa mara ya kwanza, Na mpaka mnafunga ndoa, hakuna mtu yeyote yule aliyoingilia katika shughuli yenu wala maamuzi yenu. Sawa? Mpaka mmekubaliana, mmeoana, mwisho siku mkatupata sisi mkatulea mpaka tumekuwa wakubwa hapa. Kwa sababu gani? Mlikubaliana. Yule ni mtoto wa kike, ni binadamu, sawa? Ile ni tabia tu mama, inabadilika. Sio sura ile wala sio ngozi. Yule ni binadamu. Tabia inabadilika. Na naamini kwamba nitaibadilisha. Lakini kusema kwamba mke wangu mimi nimwache, mama, hiyo sahau. Mke wangu nampenda. Afu isitoshe mama, mimi ni mtoto wa kiume. Sawa, hapa nyumbani tumezaliwa wawili tu, mimi na mdogo wangu wa kike. Kwa mimi nikitoka kule napambana mama yangu kwa ajili yako wewe pamoja na familia yangu. Mimi mama yangu siwezi kuona jambo baya linatokea nikakuangalia au nikakuacha. Hapana. Kwa sababu gani? Yule ana nafasi yake na wewe una nafasi yako kama mama. Sio kama umenielewa.
Naomba ushushe hicho kidole chako. Shusha kidole chako. Alafu uwe unatambua unaongea na nani. Ifike muda ujue mimi ni nani. Alafu unayopitia wewe, mimi nimeshatoka huko. Ninachokiona mimi wewe hujakiona bado. Sawa, nilitaka wajukuu ndio. Lakini hata yule mjukuu aliyepo, mimi mwenyewe pia nina wasiwasi naye. Ina maana anatumika huko nje, unaletewa wewe mzigo wa dhambi ulee. Ndoa gani mwanangu hiyo? Sasa nisikilize nikwambie. Niliumia mimi, niliteseka kukulea wewe. Sikulala usiku na kesha mpaka asubuhi kwa sababu ya kujua mwanangu wewe nataka ukae kwenye mazingira yaliyo sahihi. Lakini leo unaniletea upuuzi. Leo unanipa mifano ya babako. Sasa nielewe kitu kimoja. Ukitoka hapa mimi na wewe nimekata mawasiliano.
Mama, nisikilize vizuri. Sawa. Yaani hili swala lipo kwa wazazi wengi hapa Afrika. Wakikosana tu na watoto wao, wanakimbilia laana, wanakimbilia mimi nimekuweka miezi 9 tumboni, sio nimekulea kwa mateso na nini. Mwisho siku hawajui kitu gani ambacho wanachokifanya au maamuzi yao yana hasara kiasi gani kwa watoto. Mama, ile ni ndoa yangu. Na siku ile mdogo wangu nilimwambia asije akaniingilia tena kwa mke wangu wala kwenye swala zima la mahusiano yangu. Sasa na ile mama nakwambia, ila hapa nyumbani hapa hapa ukitaka mguu wangu katika kuja hapa, mama, ongelea swala la mke wangu tena. Tofauti na hapo mimi nitakuwa napita kule narusha tu hela kwenye simu, mnaendelea na maisha mengine, mimi naendelea na maisha yangu. Ila sio hivyo ambavyo unavyotaka wewe. Yule ni mke wangu na nampenda. Nimemaliza.
Chama, unajua wewe umekuwa ni kijana ambaye una akili sana. Yaani ni mshikaji wangu wa dhahabu naweza nikasema. Kwa hiyo kama nilivyokuambia, kuwa makini. Hakikisha unakwenda naye kama anavyotaka. Kwa sababu chochote ambacho tumekuwa tukikifanya kinakwenda vile tunavyotaka. Sasa kwenye hili kuwa makini sana. Yaani jaribu kwenda naye vile anavyotaka. Msikilize anataka nini. Kama ni pesa we mpatie. Akihitaji chochote mpatie. Umeelewa?
Yeah bro, lakini cha kwanza mimi nilichokifanya kwanza nimeshamwandaa tayari kwenye mfumo. Kashaja kwenye mfumo wangu, nimemtengeneza, amekaa kwenye njia, kakaa kwenye reli. Yaani anatambaa tu. Wuuu. Na siku zote nishakwambia tangia mwanzo kwamba bro, unanipa kazi, mimi nitakutendea haki, sitokuangusha. Uliniamini kunipa kazi, basi nitakuaminisha kuhusu mimi. Kwa usijali kuhusu kitu chochote. Yaani mimi nitahakikisha kwamba tunafanikisha hili jambo linakuwa salama na unakuwa tayari una amani yako ya moyo.
Unajua siku zote umekuwa ukinifanya niwe proud sana. Yaani nakuona umekuwa mkubwa sana wa mawazo. Ndio maana kila nikizungumza na wewe huwa naona ni sehemu sahihi. Kwa hiyo kikubwa tunapaswa kuwa siri kwenye hili jambo. Na hisi unaelewa kabisa hapa katikati ni nini kinachoendelea. Kama unaelewa ni nini kinachoendelea, kuwa makini sana.
Yeah.
Hakikisha hakuna mtu yeyote anayetambua hii mission.
Yeah, nadhani kila kitu mimi nimekiweka kwenye mpangilio mzuri na sitofanya kitu chochote kuhusu mtu mwingine yote agundue au nikavujisha siri labda nikaongea na mtu, hapana, kwa sababu ni important sana. Na kitu kingine ambacho nataka nikuahidi bro, utafurahi issue ambavyo itakwenda, kila kitu utafurahia ambacho unakihitaji kitakuwa kwa wakati sahihi. Niamini, basi ndio kufanya kazi yako brother. Hivyo, lakini cha msingi sana tuzingatiane maokoto kwa sababu ni kazi nzito brother. Si unaelewa?
Mwamba, kwa hiyo huniamini labda.
Ah, sio kwamba sikuamini, unajua ni kazi, unanipa kazi. Umeniamini, Na mimi inabidi kuwa ni kuamini, lakini katika uaminifu kuna kitu cha msingi ambacho kitanifanya mimi kinipe nguvu.
Okay.
Unakumbuka natoa maokoto kule.
Sikiliza. Kwa kuwa unakwenda kuonana naye, mimi nakusubiri hapa.
Sasa mimi wanapenda sana kufanya kazi kwa uhakika.
Yes.
Nikasema mara ya kwanza naweza kaenda siku nyingine yote, hapana. Naona muda huu unanifaa kwenda, ni muda huu. Yaani naanza kazi leo. Saa hii naanza kazi.
Ndio maana nimesema nakusubiri. Trust me brother, kila kitu utakipata.
Au usijali bro.
Tumeelewana?
Sema cha msingi nini?
Ehe.
Usiniangushe kwenye maokoto. Mimi kuhusu pesa, hata kama mshikaji wangu wa karibu, hata uwe ni nani, mama yangu, baba yangu, mjomba, kaka, si nani, kwenye fedha sinaga urafiki. Nadhani kwenye hili naenda kufanya kazi, nahitaji maokoto. Naanza saa hii. Na kuamini bro. Ila maokoto muhimu.
No worry bro.
Okay.
Okay.
Mamue.
Naam.
Kama kawaida mwanangu. Bro akarudi na mimi kwa nahitaji kuzungumza na wewe, nimekuita muda huu hapa ili tuongee masuala ambayo ni muhimu zaidi, muhimu zaidi. Na cha msingi ambacho mimi nishakuwa ninataka kuzungumza na wewe.